Hiyo inatisha, inatisha kwa sababu tayari tunajua msimamo wa Chama cha Mapinduzi kuhusu rasimu ya katiba. Chama cha Mapinduzi kimepinga mambo yote ya msingi kwenye ile katiba mpya ambayo imependekezwa na tume ya Jaji Warioba. Wamepinga mambo yote ya msingi, yaani yale mambo yote ambayo ni ya maana katika ile rasimu, wao wameyapinga, hawayataki. Ukisoma maoni ya Chama cha Mapinduzi kuhusu rasimu ya katiba, picha ambayo unaipata, hitimisho ni kwamba hawataki katiba mpya. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Kwa hiyo hawa wanataka tuonekane kwamba tumetengeneza katiba. Kwa hiyo tumetengeneza katiba mpya na tukatangazia dunia kwamba Tanzania wametengeneza katiba mpya kama nchi zingine. Kumbe ile katiba ni lile lile. Kwa hivyo hiyo ndio maana inatisha. Kwa hiyo ili kutoa hiyo nafasi, lazima ujumbe wa baraza wa bunge la katiba uwe ni ujumbe ambao una uwakilishi mpana zaidi ya vyama vya siasa, ili sasa kuwe na mjadala wa kueleweka. Tukienda na huu muundo ambao upo, kitakachotokea kwenye bunge lile ni kwamba wabunge wale wachache ambao ni wanyonge wataendelea kususia ile bunge, na wale wabunge wa Chama cha Mapinduzi kama kawaida yao wataipitisha ile katiba kwa makofi na miluzi na kila kitu. Tunakwenda kutangaza makofi kuna katiba mpya, kumbe katiba mpya kimsingi haipo. Hiyo ndiyo nadharia, hiyo ndiyo dhana na hiyo ndiyo hoja ni kwa nini ni muhimu turekebishe muundo wa bunge la katiba. Kimsingi tungekuwa tupo makini, tupo serious, wabunge hawa waliopo hawapasi kuwa wajumbe wa baraza la katiba, wa bunge la katiba. Kwa sababu gani? Hawa wenzetu waliapa kulinda katiba hii ambayo ipo, ambayo bunge la katiba linakwenda kuibomoa. Sasa haiwezekani wewe umeapa hapa kulinda katiba hii, halafu huyo huyo unakwenda hapa pembeni kwa nini kuibomoa? Kwa hiyo tungekuwa serious, tutakuwa wananchi wakachague wabunge wapya kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kutunga katiba. Tuwatungie katiba ili wabunge watakaokuja tunawakabidhi katiba hii, ndio hii, mkailinde. Tatizo ambao hatari tulionao ni kwamba hawa wabunge kwa sababu wana maslahi mafinyu, kwa sababu wenyewe wanaangalia mimi ni mbunge. Kwa hiyo kwa sababu ni mbunge nataka kuangalia kitu gani nipitishe hapa ambacho kitahakikisha kinalinda ubunge wangu kwa maslahi yake.
Kwa maslahi yake.
Na moja ya ile rasimu ya katiba ni mbaya sana kwa wabunge kwa sababu inaeleza mambo mazito makubwa mawili kuhusu wabunge. Mambo mengi lakini mawili makubwa. Moja ni kwamba wabunge watakao hawaruhusiwi kuwa wabunge zaidi ya temu mbili, zaidi ya miaka 10. Hakuna mbunge atakayetaka hilo. Wabunge wengi wakitaka awe mbunge wa milele. Kwa hilo moja kwa moja watakwenda kulitoa ukiwaruhusu wa dominate bunge la katiba. Lakini pili, wananchi hawatahitaji kusubiri miaka 5. Wakikaa wakaona huyu mbunge wetu huyu hafanyi kazi sawa sawa, wana uwezo wa kumtoa kwenye ubunge. Hakuna mbunge atakayekwenda kupitisha jambo kama hili. La tatu, katiba hii mpya rasimu inapiga marufuku mbunge kuwa waziri, na watu wengi wanagombea ubunge wakiania waziri.
Ili wawe mawaziri.
Hakuna mbunge wa CCM au wa vyama hasa watakayepitisha kipengele hiki. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana wabunge hawa idadi yao idhibitiwe katika bunge la katiba. Na hii ndio hoja ambayo tunaijadili.
Nakushukuru sana Dr. Kitila Mkumbo kwa ufafanuzi mzuri huo, lakini hapo hapo kwenye bunge la katiba tunaelekea sasa huko kumalizia mchakato huu wa katiba, ingawa hivi sasa uko njia panda, lakini kuna swala la spika wa bunge la katiba limeanza kujitokeza.
Yeah.
Tumeanza kuona watu mbalimbali, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kuna wengine wanahoji, wanataka spika wa bunge la katiba awe asiwe na chama, wengine awe wa chama fulani. Lakini sasa sijui hii hoja hii kwa upande wako wewe unaitazamaje?
Mimi nafikiri hii hoja ya mtu awe mwanachama sio mwanachama sio hoja ya msingi. Kwenye mfumo wa mabunge ya Jumuiya ya Madola, wabunge, spika anatokana na wabunge na anakuwa na chama chake. Tatizo la nchi zetu hizi za Kiafrika ni uzuzu tu, mtu kushindwa. Kwa sababu mimi ninavyoniona hapa ni Mkristo, ni Mnyiramba, sio? Hizi zote zinaitwa identities, ni utambulisho. Chama cha siasa, mimi kama chama cha siasa ni utambulisho. Sasa utambulisho upo aina mbili. Mimi naweza nikasema kwamba mimi nina chama changu wazi wazi, mwingine hatamki, sio? Anajifanya kwamba hana chama, lakini moyoni mwake ana chama. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo la msingi sana kwamba eti mtu asiwe mwanachama wa chama, kwa sababu kweli kwamba hicho kitu hakipo. Whether ametamka au hajatamka, moyoni mwake ukimpa nafasi ya kuchagua vyama vitatu atachagua chama kimojawapo. Kwa hiyo hilo sio jambo la msingi. Cha msingi ni kwamba wanaochaguliwa waelewe uzito wa kazi yao, wawe kitu tunaita mimi kwenye Kiingereza objective na sio neutral. Yaani mimi siamini mtu kuwa neutral. Hakuna mtu ambaye yupo neutral, isipokuwa unaweza kuwa objective. Mimi hapa ni mwalimu wa chuo kikuu, naelewa mazingira. Napokuwa nakufundisha chuo kikuu darasani, Naelewa mimi hapa ni mwalimu wa chuo kikuu, nafundisha sayansi iliyopewa kufundisha, basi nikiwa mkuu wa idara hivyo hivyo. Lakini kama mimi ni mwanachama wa chama fulani, ni kiongozi katika chama, na katika mazingira ya chama nakuwa mwanachama. Hivyo ndivyo tulivyoumbwa binadamu. Tunatakiwa tuelewe mazingira ya kazi yetu. Problem ya wanasiasa wetu hapa ni uzuzu. Akishakuwa mwanachama chama chochote cha siasa anakuwa zuzu, anakuwa limbukeni, yani anakuwa kama amechanganyikiwa.
Mm.
Lakini tunatakiwa uwe objective na tuelewe kwamba haya mavyama ya siasa ni vyombo tu, ni vyombo tu, na ukubwa wake ni election machinery, vinatusaidia tupate fursa, lakini kikubwa sana ni maslahi mapana, kwa sababu mavyama yanapita.
Mm.
Mavyama haya yatapita, TANU ilikuwepo ikapita, ASP ilikuwepo ikapita, haya ma CCM, ma Chadema, ma TLP yatapita, lakini hii nchi hii haiwezi kupita. Ni nchi hii tulionao moja peke yake. Kwa lazima hao wanasiasa wetu wawe na mtazamo mpana katika mambo haya. Kwa mimi siungi mkono kwamba eti hoja lazima asiwe mwanachama wa chama cha siasa. Hamna kitu kama hicho. Nani ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa? Wanasema chama cha siasa kwa kadi, mwingine sio kwa kadi. Wapo wote. Kwa hiyo mimi sioni huyu mwenye kipindi hiki Lwaitama anajitaka mwana CCM mfu. Hana kadi. Sasa ni nini hiyo? Hamna, ana chama chake na yeye. Sio.
Mm.
Yote ni zingine ni nani tu, lakini hiyo sio hoja.
Dkt. Mkumbo, tumeona kwenye mazungumzo haya kuna ile dhana ya party caucus ile imeleta tafrani kidogo kwamba watu wanajiuliza, hivi bunge anaweza akatoa mapendekezo bungeni bila ridhaa ya chama chake na yakapitishwa?
Inategemea na hoja.
Mm.
Inategemea na hoja gani inajadiliwa.
Mm.
Kuna hoja ambazo zinahitaji misimamo ya kichama na kuna hoja ambazo hazihitaji misimamo ya kichama. Kwa mfano, walipokuwa wanajadili kuongeza kodi ya simu, hii sio hoja ya kichama, hii ni hoja kimsingi ya serikali. Kwa hiyo bunge wanatakiwa kuijadili kwa maslahi mapana ya wale wanaowakilisha, kwa sababu mbunge anawakilisha mambo matatu au manne. Mbunge anajiwakilisha mwenyewe nafsi yake. Mimi nikishachaguliwa kuwa mbunge natumia utashi wangu, lakini nawakilisha watu wangu, nawakilisha na chama changu. Kwa sisi hapa, kwa sababu lazima upitie kwenye chama kwa sasa hivi, lazima uwakilishe chama chako. Sasa lazima utofautishe ni kipindi gani tunahitaji kuwa na msimamo wa kichama, ni kipindi gani nataka nisimame kama mbunge. Kuna mambo mengi sana ambayo hayahitaji msimamo wa kichama. Tatizo letu hapa, tuna watu ambao hawajishughulishi, kazi yake ni kusikiliza chama chake kimesema nini. Chama kisha sema basi anadakia. Yeye mwenyewe uwezo wa kutafakari mambo hana. Badala asome jambo alitafakari yeye mwenyewe kama yeye. Na hapa kwa kweli jambo hili tunahitaji msimamo, tunahitaji msimamo, anakwenda tu. Sasa kwa mfano swala la katiba, tumekwisha kuamua. Yaani ubishano ulikuwepo pale kipindi kile kwamba katiba mpya ije au isije. Hivyo ndio ilikuwa swala la msimamo wa kichama. Lakini sasa tumekwisha kuamua kama taifa kwamba tunahitaji katiba mpya. Kwa hiyo kilichopo sasa hivi ni kuangalia maudhui gani yaingie mle ndani. Sasa maudhui hayana chama. Kwa hiyo unahitaji kuwa na msimamo wa kichama kwenye maudhui, kwa sababu maudhui ni maudhui ya taifa hili miaka mingi ijayo. Kwa hiyo sasa kwa nini uangalie maudhui ya kichama? Na ilikuwa ni ujinga mkubwa kwa vyama vya siasa kutengeneza msimamo kwenye swala la maudhui ya katiba. Ilikuwa ni ujinga kwa sababu unatengeneza maudhui kama chama ili iweje? Maudhui tunayotafuta kwenye katiba hii ni maudhui ya nchi hii, sio maudhui ya kichama. Misimamo ya kichama ilikuwa ni kipindi kile cha mwanzo, wakati tunabishana tuna haja ya katiba mpya au hatuna. Tulipoamua kama taifa kwamba tunahitaji katiba mpya, sio tena, Amiri Jeshi Mkuu naye alikwisha kuamua hivyo, tukaungana wote kwa pamoja.
Mm.
Hatukuwa na sababu ya kutoka na misimamo ya chama, lakini kwa sababu ya uzuzu wa kisiasa katika nchi hii watu tukaenda kwenye misimamo.
Mm.
Ilikuwa ni kosa kubwa.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, ni Dr. Kitila Mkumbo huyu akifafanua masuala mbalimbali hapa studio. Ni naye leo kwa ajili ya kuzungumza masuala haya. Tumegusia mambo mengi kidogo kwenye swala zima la katiba. Tumeitazama vile vile hotuba ya rais ya mwisho wa mwezi Septemba. Basi kama una maswali, maoni ama ushauri, namba yetu ni 0752353788 kwa wewe ambaye unatusikiliza hivi sasa Radio Sibuka FM katika masafa ya 94.5 kwa upande wa Pwani na Dar es Salaam, 97.0 kwa wale ndugu zangu wa Maswa ama mkoa mpya wa Simiyu, na kwa wale ndugu zangu wa kanda ya Ziwa Shinyanga huko ni 104.9 kupitia Radio Sibuka FM. Tutumie sasa ujumbe mfupi wa maandishi ili uweze kuuliza maswali, maoni ama ushauri, na sisi basi tutayajibu ama tutayatazama katika kipindi chetu kijacho. Lakini kwa sasa niko naye hapa, tunaendelea kuzungumza. Tumezungumza mambo mengi sana dokta, lakini mimi bado napata shida kwenye hii dhana hapa ya bunge la katiba, wale wabunge 166.